Siku chache zilizopita mkazi mmoja kata ya Himo mkoani Kilimanjaro Charles Kombe mwenye umri wa miaka 47 aliefariki kwa kuchomwa na kisu, hatimaye mwili wake umeagwa pembezoni mwa barabara na wananchi wakiwa wamejifunga vitambaa vyekundu mikononi mwao ikiwa na ishara ya kukomesha mauaji yanayoendelea katika kata hiyo. Kijana huyo aliyeuawa na watu wasiojulikana mpaka umauti wake katika eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo wametoa hisia zao wakati wakiuaga mwili huo huku wakiiomba serikali kusaidiwa, ambapo chanzo chake kikichangiwa na unywaji wa pombe uliopitiliza pamoja na ulevi.
Wanaompenda wanajua kwamba hana shida yoyote na binadamu. Haya mauaji ya kila, haya mapombe haya magrupu,
Yani leo ni mwanzo mwisho kuuza Kilema.
angalia.
Ameuliwa hapa, ameuliwa hapa. Serikali imekuja imemchukua, baada ya kumchukua imerudi, watu waliokamatwa wamerudi, wako mtaani wanakaa na sisi hapa. Sisi turizike vipi? Tutaendelea kuuliwa? Tunaomba Samia aone.
Kerekwa na itendo iliyotokea hapa barabara Kilema. Kwa nini mtu ameuliwa na haki, hajaumiza mtu wala sio mwizi? Kwa nini leo hii anachomwa kisu, hamna hata mtu anayemsaidia? Tumevurugwa na maana tunakufa kama mbwa sisi jamani. Mama Samia uko wapi? Tunateseka. Wamama wababa wanapiga wake zao mapanga. Mama Samia uko wapi? Tunateseka jamani. Huyu ngungungu anakosa na mtu, hatima amekosa maisha yake, ameacha watoto. Tunafanya sisi tuliobaki tunafanyaje? Vijua vya gongo vifungwe.
Sambamba na hayo, mwenyekiti wa mtaa wa Darajani Richard Njau amethibitisha kukithiri kwa matukio hayo.
Naitwa Richard Dickson Njau, serikali ni mwenyekiti wa mtaa wa Darajani na naibu meya wa mji wa Himo. Matukio haya kweli yamekuwa yakitokea, kama juzi tukio limetokea hapa barabara ya Kilema la mtu kuchomwa kisu hadi kufa, na tumefanya jitihada za kumkamata yule aliyofanya tukio hilo, amepelekwa polisi na polisi wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo, na hadi leo sisi ndio tunaenda kumzika marehemu Kirua Vunjo. Kwa hiyo matukio haya kweli yanatakiwa yapatiwe ufumbuzi kwamba nini kiini cha matatizo haya yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kidogo la matukio. Mimi nilikuwa nashauri kwamba labda kituo chetu kilichoko njia panda, kituo kidogo cha polisi, labda kingekuwa kimehamia maeneo kama haya. Vyanzo vinabadilika badilika. Kuna wengine zaidi ulevi ndio kithiri, saa nyingine ugomvi wa kimapenzi, ndio vyanzo zaidi vinakuwa hivyo.
Kutoka hapa katika kata ya Himo mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.